Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Tukiendelea kujibisha maswali yenu, suala linalotufungulia kikao chetu leo lasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kasemaje kuhusu Arafa na siku ya kuchinja na siku tatu za tashriki baada ya Idul Adha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hivi kuhusu Arafa: yaumu Arafa, siku ya Arafa, wa yaumu nahri, na siku ya kuchinja, wa ayamu tashriqi, na zile siku tatu za tashriqi, mwezi 11, 12, 13 baada ya Eid al-Adha al-Mubarak. Mtume kasema siku hizi Iduna ahlul Islam, ndizo siku zaidi yetu Waislamu. Wa hiya ayamu aklin wa shurbin, na ni siku za kula na kunywa, raha, starehe. Alhamdulillah. Ni hadithi ambao rawahu ahlu sunan. Innahu yaumu ikmali ddin, innahu, hakika siku hii ya Arafa ni yaumu ikmali ddin, ni siku ya kukamilisha dini. Wa itmamu ni'mati, na ni siku ya kutimia neema, kama Mwenyezi Mungu alivyosema kwa ulimi wa Mtume Muhammad kwenye khutba yake, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina. Kwa hivyo Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu iliposomwa aya hii asemaje? Asema qad arafna dhalika alyawma, hakika tuijua siku hiyo, walmakana alladhi nazalat fihi ala nabii sallallahu sallam, na pahala ambapo ilimshukia Mtume sallam, wa huwa qaimun biarafa yauma aljumuati, amesimama Arafa tena siku ya Ijumaa. Na alipoisoma Mtume aya hii, Umar radhiyallahu anhu kalia. Mmoja alipomuuliza Umar, lipi linalokuliza? Akasema falaisa ba'da alkamali illa nuqsanu, hakuna baada ya ukamilifu isipokuwa upungufu. Likulli shay'in idha ma tamma nuqsanu, kila kitu kikitimia upungufu huanza, hata mwanadamu. Waman nu'ammirhu nunakisu fil khalq fala yaghurrannaka au fala yaghurrannaka tibul aishi insanu, yasikughuri wewe maisha mazuri ewe mwanadamu. Hiyal umuru kama shahadatha duwalun, haya ni mambo kama alivyoshuhuduliwa na nchi nyingi, dola nyingi. Man sarrahu zamanun, alofurahishwa na zama, kipindi, wakati. Saathu azmanun, huja akoudhika kwa vipindi vingi. Wa hadhihi daru la tubqi ala ahadin, na nyumba hii, akikusudia dunia mchungaji, haimbakishi yoyote. Wala yadumu ala halin laha shanu, wala mtu hawezi kudumu kwenye jambo moja. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Suala lingine linasema ufupi Sheikh ya fadhla ya siku ya Arafa, siku ya Nahar na siku ya Ijumaa kwa ufupi. Tayib, innahu yaumun aqsama Allahu bihi, ni siku ambayo Mwenyezi Mungu kaiapia. Wal adhimu la yaqsimu illa biadhimin, na mtukufu mkubwa haapi isipokuwa kwa jambo tukufu kubwa. Fahuwa al-yawmul mashhudi, hii ni siku ambayo inaitwa yaumul mashhud fi qawli llahi ta'ala au fil Qur'an, wa shahidin wa mashhud, maana yake na mwenye kushuhudia na kishuhudiwacho. Hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu anna nabiya sallallahu alayhi wasallam qala yaumul qiyamati wal yawmul yawmul qiyama al yawmul maw'ud huwa yawmul qiyama, ni siku ya kiyama. Wal yawmul mashhud huwa yawmu Arafa, ni siku ya Arafa.
Washahidu huwa yaumul jumuati, siku ya Ijumaa. Ni hadithi aliyopokea Tirmidhi wa hasanahu al-Albani. Wa huwa alwitru alladhi aqsama Allahu bihi, ni witri ambayo Mungu kaapia nayo, fi qauli llahi ta'ala washafi'i walwatri. Ibn Abbas radhiyallahu anhu, hibru umma alamu nnasi bitafsir, na apa kwa shafi na witri. Ibn Abbas asema ash-shaf'i yaumul adha, ni siku ya udhiya, kudhahi wale wanaochinja wanyama. Washafi walwatri yaumu Arafa, ni siku ya Arafa. Mwenyezi Mungu kaiapia, na mkubwa mtukufu huapa kwa kikubwa kitukufu. Wa huwa qaulu Ikrama wadhahak, ni neno la Ikrama na Dhahak katika wanavyoni wakubwa wa tafsir. Tayib, inna siyama yaumi Arafa, hakika saumu ya Arafa yukaffiru sanatain, hufuta dhambi za miaka miwili. Allahu akbar. Wa huwa al-yawmu alladhi, siku ya Arafa ni siku ambayo akhadha Allahu fihi al-mithaq, Mwenyezi Mungu kachukua ahadi mithaq ala dhurriyati Adama, kwa familia za Adam, kwa kizazi cha Adam. Wa huwa yawmu itqin minan nar, ni siku ya watu kuwa tahuru na moto. Ona uzuri wa hii siku. Wa yawmu maghfira, na ni siku ya watu kughfiriwa dhambi. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Suala lingine linasema, je, salamu ni wajibu au kuitikia? Na mtu hupata madhambi asipoitikia? Ndugu katika imani, kutoa salamu ni sunna inda jumhuri ulama. Imamu Nawawi rahimahullahu asema, wa amma jawabu salami fardhun bil ijma, kujibu salamu, kujibu maamkuzi ulioamkuliwa ni faradhi kwa ijma ya wanavyoni. Fa in kana salamu ala wahidin, ikiwa salamu kwa mtu mmoja, faljawabu, kujibu kwake mtu mmoja, fardhu aini fi haqqihi, ni faradhi ya lazima katika haki yake, kwa sababu amesalimiwa yeye peke yake. Wa in kana ala aljamii, lakini salamu ikitolewa kwa watu wengi, fahuwa fardhu kifaya, ni faradhi ya kutosheleza. Fa idha ajaba wahidun minhum, akijibisha mmoja katika wao, ajzaa anhum, itawatosheleza wao. Wasaqata alharaju an jamiihim, na uzito na babaiko litapomoka kwa wengine. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Suala lingine linasema, je, yafaa itikafu kwenye siku 10 hizi za Dhulhijja? Hakika hukumu ya masala haya ni ncha katika masala ya itikafu kwa usiokuwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na wametofautiana ahlul ilmi katika masala haya kati ya wenye kujuzisha na wenye kupinga. Lakini arrajihu min aqwali ahli alilm anna al-i'tikafa amalun salihun, itikafu ni amali njema, mashru'un fi kulli zamanin, ambayo imewekewa sharia kila wakati, sawaan akana fi ramadhana am ghairi, sawa iwe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ama katika mwezi mwingine. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafanya itikafu mfungo mosi Shawwal ili kukidhi itikafu yake aliyoiata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kama ilivyo katika Bukhari. Kama ingekuwa haifai itikafu au falau lam yakun al-itikafu jaizan fi ghairi Ramadhan lama saha yakuna zamanan au zamanan liqada'i al-i'tikaf, isingefaa kuwa ni wakati wa mtu kukidhi ile itikafu. Vile vile Umar bin Khattab aliweka nadhiri kufanya itikafu katika zama za ujahilia usiku ama siku moja katika msikiti wa Haram. Mtume akamwambia i'takif, na ni hadithi aliyopokea Abu Daud wa Nasai wal Baihaqi, na ni riwaya, na katika riwaya ya Abi Awana alimwambia aufi binadhrik. Vile vile dalala ni dalili ya maana ya itikafu. Dalili ya maana ya itikafu kujilazimisha na msikiti kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu, na hili lafaa kila wakati. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa.